Serikali imesema itaendelea kusimamia na kuboresha mpango kazi wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara nchini Blueprint ili kuondoa vikwazo vyote vinavyokabili wafanyabiashara pamoja na wawekezaji hapa nchini. Hayo yamebainishwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akifungua rasmi maonyesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba. Upendo Michael anatuarifu.
Hivi ni viwanja vya Sabasaba hapa jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo viwanja vinavyofanyika maonyesho maarufu kama Sabasaba, ambapo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amefika hapa. Kubwa ni kuzindua rasmi maonyesho haya, ambapo amewasisitiza wafanyabiashara wa nje na ndani ya nchi kuhakikisha wanatumia maonyesho haya kutangaza biashara zao.
Hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama, akiwemo Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema wawekezaji wengi wanakabiliwa na changamoto mbalimbali, hali inayosababisha bidhaa zao kushindwa kuingia katika soko la ushindani, jambo ambalo anaona ni wakati mwafaka kuanza kutumia Blueprint, huku Waziri wa Viwanda Biashara Innocent Bashungwa akiainisha namna ambavyo amejipanga kutekeleza mpango huo.
Wizara ya Biashara na Viwanda kuhakikisha kwamba mnasimamia utekelezaji huu kwa 100% na muwe mnatoa mrejesho wa mara kwa mara kwa vikwazo ambavyo bado vitakuwa vinawakabili wafanyabiashara na wawekezaji nchini, ili sote kwa pamoja tuone jinsi ya kutatua vikwazo hivyo. Mara nyingi Tanzania tumekuwa tukisifiwa kwa kuwa na nyaraka nzuri zenye nia nzuri ya kuendeleza uchumi au kukuza uchumi, lakini inapokuja kwenye utekelezaji tunakuwa hatuonekani utekelezaji ukoje.
Uchambuzi wa kina wa kero zote za biashara umefanyika na kutoa mapendekezo ya namna ya kuzitatua. Lengo ni kuhakikisha kuwa kero zote zikiwemo tozo zinaondolewa ili hata mwananchi wa kipato cha chini aweze kuanzisha na kuendesha biashara kwa lengo la kuinua kipato chake na hivyo kuchangia uchumi wa taifa letu.
Haya ni maonyesho ya 43 toka kuanzishwa kwake, na kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya TanTrade kumekuwa na mwamko mkubwa wa ushiriki na jumla ya nchi 35 zinashiriki maonyesho haya, tofauti na ilivyokuwa mwaka jana, nchi 33 tu zilikuwa zinashiriki maonyesho haya, na jumla ya kampuni 508 kutoka nje ya nchi zinashiriki pia, huku kampuni za ndani 3250 zikiwa zinashiriki maonyesho haya. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.